Katika kusherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, STAMICO imetoa vifaa vya uchimbaji kwa wachimbaji wadogo viziwi ambao wameonyesha nia ya kujishughulisha na uchimbaji. Vifaa hivyo vimetolewa Novemba 26, 2021 katika kituo cha mfano kwa wachimbaji wadogo kilichopo Lwamgasa mkoani Geita, kituo kinachoendeshwa na STAMICO. Mara baada ya kukabidhi vifaa vya uchimbaji, mkuu wa wilaya Geita Mheshimiwa Wilson Shimo amepongeza STAMICO kwa jitihada za kuwasaidia wachimbaji wadogo, hususani kwa kuwakumbuka wachimbaji wa kundi hilo maalum. Aidha, ametoa shime kwa wachimbaji wadogo kujiunga katika vikundi ili waweze kupata misaada kwa urahisi zaidi kwa kutumia fursa mbalimbali zinapojitokeza. Naye kaimu mkurugenzi mtendaji Dr. Venance Mwase amesema STAMICO imeamua kutoa vifaa hivyo ili kuweza kuwashirikisha wachimbaji wadogo katika uchumi jumuishi kupitia shughuli zao wanazozifanya. Amewapongeza wachimbaji hao kwa kuamua kujishughulisha katika uchimbaji na kuachana na dhana potofu za kutumia ulemavu kama kinga ya kutokufanya kazi. Amesema STAMICO itaendelea kuwa bega kwa bega na wachimbaji hao ili kuona wanaendelea kukua kwa kutumia teknolojia ya kisasa na kuchangia katika pato la taifa. Aidha, mwenyekiti wa wachimbaji wadogo mkoa wa Geita Bwana Kadeo ametoa rai kwa wachimbaji waliopatiwa vifaa kutumia vyema vifaa hivyo kwa manufaa ili viweze kuleta tija kwenye shughuli zao za uchimbaji, na akawasisitiza kutumia masoko ya madini yaliyopo kuuza dhahabu watakazozipata. Kwa upande wa wachimbaji wadogo, mwenyekiti wa taasisi ya viziwi Tanzania TAMAVITA Bwana Nyema ameshukuru STAMICO kwa kusaidia na kuendelea kuwaamini wachimbaji hao wenye usikivu hafifu na kuahidi kutumia vifaa hivyo kwa umakini ili viweze kuwaletea manufaa. STAMICO imeendelea kuwasaidia wachimbaji wadogo ili kuhakikisha wanafikia malengo ya kupata dhahabu itakayowasaidia kuwaletea maendeleo yao binafsi.